Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ni Uncle G. Kipindi ni Tiririka. Tupo maeneo ya hapa ya Kadunduli. Leo ni siku ya soko, lakini kama unavyoona nyuma yangu kuna bodaboda nyingi sana. Tumeona serikali imepunguza gharama ya mafuta. Mafuta kidogo yamekuwa bei nzuri nzuri. Tutazungumza nao tuone vipi wanasemaje, ipande ama ishuke zaidi, lakini vile vile wanazungumziaje kuhusiana na abiria kwa sasa, wanasemaje? Mambo vipi?
Shwari, habari ya wewe?
Fresh. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ombeni Wajiruligwa.
Mkazi wa wapi? Mkazi wa Jururigwa. Okay, unazungumziaje kutokana na serikali kupunguza mafuta mpaka kufika bei hiyo? Kwanza mafuta ni bei gani mnachukua kwa Ngara sasa hivi kwa lita?
Lita kuna 2000 nusu ilikuwa imepanda, ilikuwa 2000.
Nusu. Lita moja
Lita moja kwa muda huu ina 3600.
3600. Unachukuliaga sheli au kwa mtu?
Mara nyingine nachukulia kwa watu, mara nyingine sheli.
Lakini mafuta sasa hivi yameshuka kama kwenye 3100 na kwenye sheli.
Ndio.
Unasema unaionaje ina kwa abiria unawapata?
Na kwa muda huu tumefurahi sana kwa kweli, tunashukuru sana.
Unaiambia nini serikali ya Samia Suluhu Hassan?
Kwa muda huu tumefurahi na tunazidi kumpongeza, azidi kuwa hivyo kwa kweli.
Wewe ni mtumiaji wa hizi benki au tumii?
Hapana. Ndio.
Pesa zako unahifadhia wapi?
Kuna wakati mwingine unaweka kwenye kasanduku bubu.
Au sio?
Kweli mzee.
Huyu ni abiria.
Ni abiria yangu.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Diodon.
Unaishi wapi?
Naishi Jiruliko.
Kwa hapa unaelekea wapi muda huu?
Na
Unaelekea wapi sasa hizi?
naelekea nyumbani.
Nyumbani wapi? Mtazamaji anataka ajue pale Simamia TV.
Naelekea kwa Mwalimu Meli.
Mdogo wangu, kwa Mwalimu Mele wapi? Unaitwaje yani? Wewe umesema unaishi Jururigwa, hapa tupo Kadunduli, mfano unataja panaitwa labda Kabanga au Ngara.
Ngara.
Ngara. Poa, wape hayo.
Hai.
Bwana mtazamaji, niko na kuna blaza hapa mbele yangu. Blaza na bonge la King Lion, au sio? Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani? Kazi wapi?
Watu wa Juruligwa.
Bwana vipi kwa sasa bei ya mafuta tumeona imeshuka. Kwa upande wako unazungumziaje?
Mi kama vile mimi naona kama mafuta hajashuka.
Kwa nini?
Yaani labda ingeshuka kama 2500,
Kwa hiyo unatamani ifike hata 2500.
2500 au chini yake.
Kwa upande wa abiria labda unapata changamoto yoyote kuhusiana na bei ambazo mmejiwekea na mafuta ambayo bei hiyo yaliyopo kwa sasa?
Lazima changamoto itoke kwa ajili ya mafuta yalivyopanda bei. Ni kama wametudanganya kwamba yameshuka bei. Unaona, yangeshuka bei tungepata hata chance cha kumbarasi hata abiria ili angalau apate ka unafuu, lakini hata sasa hivi hamna.
Unaiambia nini sasa serikali? Naamini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Unawaambia kitu gani kuhusiana na bei ya mafuta na utaratibu mzima
Angalau angetushushia bei hata 2500 hivi
ambao kidogo inaweza kuwa na unafuu kwenu?
ka unafuu kwa hata kubarasi ya abiria ka nauli hivi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya.
Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka. Hapa kuna dogo njoo hapa, unakimbia wapi? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Marcel.
Sambusa shilingi ngapi?
100 100.
Hizi sambusa za nyama au za nini hizi?
Za viazi.
Viazi. Au sio? Unauza hapa sokoni?
Eh.
Unaishi wapi?
Eh?
Unatokea wapi?
Kabanga.
Kabanga.
Eh.
Hapa umekuja kwa usafiri au umetembea?
Tembea.
Sio mbali.
Ah.
Biashara inatoka lakini.
Eh.
Poa. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, nilikuambia nipo na bodaboda. Huyu brother hapa anataka nikimbie. Huyu haendi popote. Mambo vipi?
Safi safi bro.
Unaitwa nani?
Simeboi maujanja maujanja hapo.
Maujanja.
Maujanja.
Kazi wa wapi?
Kazi wa Kigarama hapo.
Kigarama. Bwana unazungumziaje gharama ya bei ya mafuta kwa sasa?
Kigarama pale. Gharama isebe ya mafuta sasa hivi tunaona kuna nafuu nafuu, lakini kwa sisi bodaboda hamna ise, bado hatujaona, wapunguze.
Wewe unatamani ifike kiasi gani?
Yaani mimi natamani kama lita moja basi ifika hata 2000, tutashukuru kabisa, serikali itakuwa imetusaidia sana ise.
Kwa unatamani ifike sasa, ongea nao serikali sasa. Naamini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Ongea nao kupitia kamera ya Simamia TV pale.
Sa ndio. Ko Wafanye namna basi hata ya kutupunguzia make, wanaona hali yenyewe, hela zenyewe Mama Samia naye amebana, hela hazipatikani. Sasa hapo sisi tutafanyeje ili tuweze kabisa kujikwamua na sisi kiuchumi, especially kama hawa watu wa vijijini huku tunapata changamoto sana ise.
Vipi kwa abiria, unawapata sana?
Yaani abiria wenyewe yani so kuwapata sana, yani kama tu yani unatafuta tafuta unakuta sometime muda mwingine unawapata, lakini wanakwambia bei ambayo sio yenyewe, unaangalia na mafuta yenyewe namna alivyo. Unakuta yani ni gharama kubwa sana unayotumia kabisa na kumpeleka mtu kama hapa Kabanga, kumtoa hapa eti 1000, mwingine anakuambia 500 hata bila kuogopa. Kwa hamna jinsi tu tunapambana hivyo hivyo bra zangu.
Na kutoka hapa mpaka Kabanga labda ni lita ngapi?
Yaani kutoka hapa mpaka Kabanga nusu lita tu inatumika, nenda hivi
Alafu mtu anataka buku, wakati huo nusu lita inaenda kwenye 2000 na karibia.
2000 na karibia hivi kabisa hakika.
Au sio? Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante bro.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, naamini hao ni bodaboda, lakini kuna blaza hapa ana chat. Mimi namaliza naye kidogo. Oh, mambo vipi?
Poa shikamoo.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Dickson Garrison Kambuga.
Kazi wa wapi?
Kabanga hiyo.
Bwana, wewe ni bodaboda?
Lakini kuna kaishu kidogo kakusomba ndizi ndo nimekutulia hapa, nimewaleta wafungaji waje kula.
Ah, sawa. Wewe ni dereva na unatumia chombo cha moto, unatumia mafuta. Hii inatumia petroli. Bei ya mafuta imeshuka. Wewe unazungumziaje?
Bei ya mafuta imeshuka lakini bado inakata ise.
Wewe unatamani ifike kiasi gani?
Mimi natamani hata ingeuzwa lita 2000.
Ongea sasa na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kipindi cha Tiririka na kamera za Simamia TV. Mwambie Rais Samia Suluhu Hassan ni rais sikivu na serikali yake anatamani kusaidia wananchi wawe na kipato kizuri. Ongea nao.
Jamani, mimi nilikuwa namuomba rais tu atusaidie, atupunguzie bei ya mafuta, bado inakata. Sasa unakuta mtu unalipa 30,000 kwa wiki ya pikipiki, alafu unajikuta umetumia kwa wiki mafuta 25,000. Alafu ndo hiyo umekula, natakiwa umwage oili, alafu unakuta yani inakata sana ise.
Sawa, malizia kwa majina yako.
Dickson Garrison Kambuga, Kabanga.
Mkazi. Asante sana. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, hao walikuwa ni bodaboda, nimemaliza na blow hapo. Lakini ombi lao kubwa, kwanza wanashukuru mafuta kupungua bei, lakini wanasema wanatamani, wanaiomba serikali mafuta yazidi kushuka ili wapate unafuu wao wa kufanya kazi vizuri. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kipindi ni Tiririka kutoka maeneo ya Kadunduli Fresh.